Zao kutoka nyumba za kuishi kuwa nyumba za biashara, kwa sababu tutaliboresha, itakuwa zuri, itakuwa na taa, itakuwa linapendeza. Kwa hiyo tutakuwa na mfumo mzuri, na kwa sababu tunaweka taa za sola, hata umeme ukikatika hapa bado patakuwa panawaka. Si kama unanielewa vizuri. Na pia kwenye hizo nguzo za taa pale chini tutaweka masocket ambapo mtu akitaka kuchaji simu, akitaka kuchaji nini, kwa kutumia ile nani ya sola inachaji moja kwa moja. Ukijengwa likichorwa ndio mchoro hapa, lazima kutatengeneza na eneo la choo kabisa kila kitu. Na pia tunaweza tukawapa fursa watu wenye nyumba hapa. Mtu akasema bana, mimi nataka choo kijengwe kwenye nyumba yangu. Kaingia mkataba na halmashauri, halmashauri ikajenga, akawa na choo chake cha kutumia cha kawaida na choo kingine kikawa ni choo cha public kwa ajili ya halmashauri. Tulifanya hivyo Mwanga, japokuwa baadaye ilileta migogoro. Kwa hiyo tutaangalia mtu ambaye anakuwa ni mstaarabu anaweza kufanya hivyo, lakini lazima katika hiyo ramani kwenye kipande ambacho tunaweza tukajenga choo, tujenge tu choo kabisa moja kwa moja.